Mambo Mseto na mzazi Willy M. Tuva, Selly Kadot Amutabi na DJ Flash pamoja twende Mseto.
Kwa mara ya kwanza kabisa katika show kubwa Afrika Mashariki na Kati, Mambo Mseto, leo tunamkaribisha Mulamwah. Karibu sana kwenye kipindi.
Shukran sana mzazi.
Naomba kwanza utoe maski ya Arsenal, kuna watu watapanic. Mimi ni shabiki wa Arsenal lakini kuna watu wanachukia sana.
Mimi nilikuwa mmoja wao hapa.
Wapi? Watu walitandikwa jana, wakubali ishe.
Just shut up.
Sasa kumridhisha, toa
Ni nini?
Tuendelee.
tu kwa sababu inampoteza mood. Tolee kabisa.
Inampotezea mood.
Inampotezea mood. Amepanic.
Lakini sasa atafanyaje?
Asante.
Tuliwapiga ama tukuwapiga?
Tuliwatandika. Kuna tofauti ya kupigwa na kutandikwa.
Penalty.
Hiyo ni kutandikwa.
Penalty. Hiyo ni bao ya kutafutiwa.
Neti ni neti, haijalishi.
Hapana, bao ya kutafutiwa.
Lakini umeita bao, that's all that matters.
Ah ah.
Yes.
Yes.
Ameita?
Ya
Bao.
Okay.
kutafutiwa.
Uh-uh.
Okay, ladies and gentlemen, masikio yetu tuyafungue kwa ajili ya Mulamwah.
Ah.
Chukua nafasi Mulamwah kwa mtu ambaye labda amesikia tu jina Mulamwah, Mulamwah, Mulamwah. Your real name, sir?
Yes. My real names ni David Oyando. Yes.
David Oyando.
David Oyando.
David Oyando. Jina kubwa, ukituma doni hiyo itakuja.
Okay.
Yes.
So hii Mulamwah ilitokea wapi?
Mulamwah tulikuanga na best yangu fulani tu Rashidi pale LD, tulikuwa tunafanyanga hii kazi ya kutangaza mafone kwa road.
Ah.
So alikuwa anapenda kusikiza hizi mangoma za Kendrick Lamar.
Ah.
Lakini sasa kulingana na kiluya yetu hiyo Kendrick Mulamwah ikatokea tu hapo. Sijui Lamar iliendaje mpaka Lamar ilikataa, ilikuwa ngumu, lakini Mulamwah ikakuwa rahisi.
Oh, Lama ilikataa.
So that's how the name came to be. So akazoea kuniita hivyo, then it stuck. Yeah.
Aha.
Just like that.
Umetaja kwamba ulihustle kule LD katika kazi za mambo ya kutangaza tangaza.
Yes.
Hii inamaanisha kwamba umekuwa na kipaji cha kuongea sana na kufanya hivi.
Yeah.
When did you discover kwamba hapa mimi niko na kitu fulani different, eh?
Yeah. Tofauti from other people.
Kuna wakati pale tukiwa campus pale Moi University CHS, walituambia tutoe ushuhuda, tulikuwa first years. So mi kuenda pale mbele, kila mtu anasema jina yake, kila mtu jina yake. Kunifikia mimi, kila kitu ninachosema watu wanacheka kwenye crowd sana. So ikakuwa kila wakati lazima kabla pastor kuja kutupreachia pale CU, ilikuwa lazima Mulamwah curtain raise atoe ushuhuda. So ilikuwa lazima ni guess nitafute ushuhuda nipate,
Ah.
Ah.
nichangamshe kanisa before pastor achukue.
Tena.
So ulikuwa unadanganya, ulikuwa unatoa ushuhuda.
Imagine. Kwa madhabahu.
Hapana, you have to say ushuhuda ni kitu yoyote ambacho unapitia kwa hiyo wiki. Sio so ukiwa uhai uamke usome vizuri, hiyo ni ushuhuda.
True.
Hivyo
That's true.
Aha.
imetosha. Yeah.
So umetaja pastor, hii inamaanisha kwamba wewe uko na mizizi mizuri sana katika dini au?
Ya kanisa.
Hapana, hapana, sina mizizi ya kanisa vile. Yeah.
Na amekataa haraka.
Okay. Mbona
Amekataa haraka hivyo.
Naweza ambiwa niseme verse na mimi najua Jesus wept peke yake. Sasa
Haujui Bible verse ingine Mulamwah. Hata John 3:16 you can't.
John 3:16.
Ebu try.
Hiyo ndio walibadilisha mkate ama?
Hapana, surely. John 3:16. For God, endelea.
Oh, for God so loved the world that he gave his only son, that whoever believes in him shall not perish but have ni eternal ama everlasting.
Ehe. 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 Ah, ehe. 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 Good.
Okay, so kabla ya university, ulikuwa nani?
Yes. Kabla ya university, tuseme yeah, primary high school ni kijana tu ametulia kusoma soma, juu mzazi alikuwa mkali sana.
So hapo ni primary, high school.
Hataki uingie kwa curriculum kucheza ball, hataki uingie drama, hata akisikia uko kwa list atakuja shule ahakikishe
Shule gani ulisomea wapi?
Umetolewa.
umetolewa.
Primary, high school.
Primary nilisomea Legacy Schools pale Kitale. Secondary nilikuwa St Anthony's Boys.
Football people.
Ai, shoot, football people wakati wanabungola hapo. So tulikuwa tunapiga shughuli, lakini sasa mzae hakutaka hiyo mchezo. Plus huko viboko zilikuwa noma, so like ilikuwa ni kusoma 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 kusoma.
Aha.
Yeah.
Tukio la utundu ambalo ulifanya ukiwa bado uko udogoni.
Hizi zipo nyingi. Sasa ungemuuliza alifukuzwa mara ngapi shuleni?
Niambie, ndio. Kwanza tuje nyumbani, tukio la utundu ambalo ushailifanya ukiwa mdogo.
Yes. Nikiwa mdogo. Kuna wakati sijui shetani alitokea wapi.
Ah, wachana na shetani, sema tu ulifanya nini?
Lakini ni yeye.
Okay.
Ni yeye, hapa tuweze kelea mtu mwingine. Kwa sababu tulikuwa tu nyumbani, madhe ameenda kazi, mzee ameenda kazi pia. Tukaona tuchinje tu kuku tukule. Tulichinja, ukweli tulitafuta tu moja tukachinja na tukapika, tukaficha evidence full time. So madhe akakuja auza kuku kwa sisi tujui, na ikakuwa tamu tena, ikabidi kesho tupike ingine.
Mkachinja mwingine?
Ingine tena. So sijui, ai, lakini hatukushikwa.
Kuku ya wapi?
Saizi ndiye anajua kama anasikiza ni sasa.
Oh, this is the first time unasema.
This is the first time nasema.
So hakuwahi jua kuku zake zilienda wapi na ni watoto wake tu.
Lakini ilikuwa sisi tulikuwa tu nyumbani, like we don't know what happened. Tuliamua tu tuchinje moja, tupike yote, tukule.
And repeated the same thing again.
And repeated again tomorrow. Kwanza zile zinataga.
Oh.
Ai.
Hey!
Surely.
Zinakuwa tamu.
Mbaya sana. Unajua unapata ndani mayai bado ile yenye hiyo, that's the best.
Iko yellow yellow.
Yeah.
That's the best part. So sijui hiyo shetani ilitokea wapi, but that's what happened. I think that's the most memorable moment nishaifanya.
Okay.
Yes.
Nataka tuendelee, but umetaja kitu kimoja ambacho pia kimenigusa. Umetaja kwamba ulikuwa chuo, ulikuwa university.
Yes.
Hapo university kwanza ulikuwa unasomea nini?
Nilikuwa nafanya degree in nursing. Yeah, so niliweza kumaliza. Ilikuwa noma, lakini God akacome through ikaisha.
Yeah.
And nilikuwa internship hapa Kenyatta, Nairobi. And pia na imeisha.
Kwa hivyo wewe ni muuguzi.
Trainer.
Yeah, mi ni muuguzi trained fully, but sijaanza kazi bado.
Haujawahi kupractice kabisa?
Practice nilifanya ni hiyo internship.
Internship peke yake.
But from hapo usanii kaingia kidogo, nikasema niaje, wacha tusukume hii gurudumu. Ikishashika fiti, hospitali ikimbii, tutaingia tu.
Is it something you'll pursue?
Yes, definitely. Why not? Because it's fun, ukifanya huko una enjoy, unaanza ku get used to it, so it's something that I will at some point in life.
Hebu tell me one incident ukiwa internship kama daktari ambayo labda ilikushtua roho ama pia ilikufanya useme, "He, kweli nime."
Okay, so tukio ambalo lilinishtua, kuna wakati mgonjwa aliletwa, alikuwa mahututi sana na sikio mimi ndo niko duty. So unfortunately alikuwa amegongwa na gari and she was a young lady and she passed on kwa mkono yangu. So it's something very memorable being there, seeing a life going like ndio hii ndio hii na wewe ndo ulikuwa hapo.
Oh.
So ili stick sana and it was really sad for me being a young lady and everything. So ika stick and I had to prepare her for the morgue and everything. So it was really a traumatizing moment and it's hard to fade.
Right.
Where was that and when was it?
Yeah, I can say it was in KNH and it was about, let's say, a year ago.
A year.
Yeah, a year.
Wow.
Traumatizing, he said.
It is.
Yeah.
Traumatizing.
Anyway, tukuache ukitafakari hilo, tunasema pole pia kwa familia kwa sababu bado kumbukumbu zipo na kama kawaida uhai wa mtu yote unabakisha kumbukumbu hasa unapotoka.